Leo tarehe 22 ya mwezi Machi 2024, waandishi wa habari pamoja na wadau mbalimbali wa habari kanda ya Ziwa wakiongozwa na Alois Nyanda wamekutana na kuzungumza kuelekea kwenye tukio kubwa kabisa la kufanya tathmini ya miaka mitatu ya Rais Samia Suluhu Hassan. Tukumbuke ni siku chache tu zimeondoka tangu Rais Samia Suluhu Hassan ametimiza miaka mitatu ya kuwepo madarakani. Tukumbuke mwaka 2021 mwezi Machi tarehe 19 Rais Samia Suluhu Hassan aliapishwa na kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa awamu ya sita baada ya kifo cha hayati John Pombe Joseph Magufuli kufariki tarehe 17 ya mwezi Machi mwaka 2021. Waandishi wa habari hao wamekutana na kuzungumza kuelekea tarehe 30 ya mwezi huu wa tatu kuelekea kwenye tukio hilo ambao itafanyika tarehe 30 ya mwezi wa tatu mwaka 2024 katika ukumbi wa Kwatunza ambao unapatikana kwenye fukwe za jiji la Mwanza. Tukio hilo litahudhuriwa na wadau mbalimbali na wananchi mbalimbali kwa ajili ya kuleta tathmini zao na kuzungumza. Matukio hayo yatakuwa mubashara kabisa kupitia vyombo mbalimbali vya TV hapa nchini pamoja na mitandao ya kijamii. Alois Nyanda amesema kikubwa zaidi watafanya tathmini hususan kwenye miradi ile ya kimikakati ambayo ilianzishwa na Rais John Pombe Magufuli na kuendelezwa na Rais Samia Suluhu Hassan. Kwa miaka mitatu Rais Samia Suluhu Hassan amefanya nini? Wananchi watapewa nafasi ya kuweza kutoa tathmini zao na matukio haya yatakuwa mubashara kabisa kupitia vyombo vya habari hapa nchini na mitandao ya kijamii. Alois Nyanda amezungumza kuelekea kwenye tukio hilo. Kutakuwa na matukio mbalimbali ikiwemo kugawa taulo za kike kwa shule mbalimbali ambazo zinapatikana kwenye halmashauri ya jiji la Mwanza. Pamoja na hayo pia kutakuwa na zoezi la uchangiaji wa damu katika hospitali ya Bugando pamoja na upandaji wa miti kwa halmashauri za jiji la Mwanza. Mimi ni Pasco Kadushi PK, nimeweka sauti hii.
Kwanza nawashukuru sana ndugu zangu waandishi wenzangu wa habari, ambapo nikiwatazama karibu wengi tunafahamiana na tumefanya kazi kwa muda kidogo, na tunashukuru sana kwa kamati ambayo imewaita kwa ajili ya zoezi hili ambalo tunaenda kulitangaza hivi punde. Kabla ya kuanza, kwanza sisi kama wanahabari hatuna mashaka kwamba tumeguswa kwa kina na tuko katika majonzi makubwa baada ya kuondokewa na rafiki yetu, baba, kaka yetu, ndugu yetu, ndugu Moses Mathew, ambaye tumefanya naye kazi kwa kina na kwa ukaribu sana. Sasa wakati sisi tuna jambo hili, lakini bado pia tuna majukumu dhidi ya ndugu yetu, ambapo mimi mwenyewe binafsi nitumie fursa hii kutoa pole sana kwa familia, kwa ndugu na jamaa, kwa sababu Moses mimi nimefanya naye kazi wakati namuita kwenye program za TV kama mchambuzi, lakini pia kama mgeni wangu ambaye amekuwa akija katika vipindi nilivyokuwa nafanya pale. Kwa hiyo na kipindi cha mwisho nimemhoji kwenye TV mimi, tukijaribu kufanya tathmini ya mazingira ya uhuru wa vyombo vya habari hapa nchini Tanzania, kama umepungua au umeongezeka. Kwa hiyo alitoa mtazamo ule, na pia nimefiwa na mimi naweza nikasema kwa hali hiyo, na mimi nimeelemewa, nimezidiwa sana. Kwa hiyo tuendelee kumwombea. Basi baada ya kusema hayo, ndugu zangu waandishi wa habari wenzangu, nimewaita hapa leo ili tuzungumze na kutangaza kwamba tumeshuhudia media mbalimbali, lakini pia wananchi mbalimbali wakijaribu kuadhimisha kile kinaitwa miaka mitatu ya Dr. Samia Suluhu Hassan tangu amechukua ofisi. Lakini sisi kama wanahabari tukaona ni vyema pia kufanya tathmini yetu iliyo huru kabisa dhidi ya miaka mitatu ya Dr. Samia Suluhu Hassan, ambapo sisi tunaita mafiga matatu, mitatu ya dhahabu. Rais mnasema ameupiga, lakini ameupigaje? Kwa hiyo njoo tunataka watu waje tutathmini kwa pamoja kwa mjadala huru kabisa ambao utahusisha karibu makundi yote, makundi ya bodaboda, machinga, mamantilie, watumishi wa umma wenyewe, kwa maana ya wavuvi pia. Kwa hiyo makundi yote yanayohusisha kanda ya Ziwa kwa ujumla. Tutafanya tathmini tarehe 30 huu mwezi mwaka 2024 katika ukumbi wa Tunza kwa Tunza Beach Resort ambao uko hapa hapa eneo ambao tunafanyia. Na sote tunajua kabisa kwamba kazi kubwa ya kiongozi katika nchi zinazoendelea kama ya kwetu sisi ni kuwa na mawazo mapya na kutodhibiti ama kuzuia mawazo chanya ili aweze kufahamu ni akili gani zinaweza kusaidia katika mchakato wa kuleta maendeleo. Basi katika hilo, kwa sababu serikali inao wajibu na jukumu la kutoa huduma kwa wananchi, na wananchi tunao jukumu la kujadili, kutoa maoni kama ambavyo katiba inasema kwamba mamlaka haya walionao viongozi wetu yanatoka kwetu sisi wananchi, ibara ya 8. Hivyo basi tunayo haki kama wanahabari, tunayo haki kama wananchi kuja kujadili kwa uhuru siku hiyo ya tarehe 30. Na sote tunajua mabadiliko yoyote yale ya uongozi au ya kiongozi hayana maana kama hakuna mabadiliko ya matokeo dhidi ya maendeleo kwa wananchi. Hivyo basi tarehe 30 natangaza rasmi mafiga matatu ya Dr. Samia yatafanyika hapa kwa mdahalo mkubwa. Na wiki hii kuanzia Jumatatu ya tarehe 25 kutakuwa na matukio kadhaa kuelekea maadhimisho haya ama tathmini hii ya miaka mitatu, kuja kuona lugha ya anaupiga ni kweli anaupiga, na kama anaupiga anaupigaje. Takuwepo viongozi mbalimbali, wananchi na vyombo vya habari pia vitarusha matangazo haya moja kwa moja siku hiyo. Zaidi ya watu ndani ya kumbi 2000 na ndani, na kutakuwa na mahema yametengenezwa nje kwa ajili ya kuwekewa skrini kubwa kwa ajili ya watu kuja kusikiliza, lakini kutakuwa na matukio kadhaa.